You talking to today?
Ulikuwa unazungumzia nani leo?
It must be the Lord Jesus, huh?
Labda ni Bwana Yesu Kristo.
Let's give the Lord a hand. Come on. Well, when you walk with Jesus, you're going to shine.
Ukimkaribia Bwana Yesu Kristo utakwenda kumetameta.
Hallelujah.
Amen.
You will shine.
Utang'aa.
You know, it's just a certain beauty. It's not of this earth.
Unajua ni urembo ambao sio wa kidunia.
It's not what the miss do, you know. It's not that.
Sio kama ule urembo ambao tunajirembesha kwa kidunia.
All of you are missing the Lord Jesus Christ.
Unajua kwamba sote ni warembo katika Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Because of the Holy Spirit upon you.
Ajili ya Roho Mtakatifu aliye juu yetu.
Well, I would like to share the Word of God tonight.
Tutakwenda kuzungumza neno lake Bwana jioni ya leo.
And I would like you to pay attention.
Na ingekuwa vyema tutie tafadhali, kwa maana tukikosa ujumbe huu jioni ya leo, utakosa vitu vya muhimu vingi.
Because if you miss this word tonight, you're going to miss a lot of stuff. You came here to be blessed.
Umekuja mahali hapa ubarikiwe na Bwana.
God blesses us through worship.
Mungu anatubariki kupitia kuabudu.
God wants to bless us through the Word.
Anatamani tena kuabudu tuwabariki kupitia ujumbe wake.
The Word of God is like the rain.
Ujue kwamba ujumbe wake Bwana kama vile mvua inateremka chini, haitarudi kwa Mungu utupu.
It comes down. It will not go back to God void. It will accomplish a work into our life tonight.
Itakwenda tena kazi maishani mwetu.
I said it will accomplish a great works into our life tonight.
Inasema itatenda kazi kubwa maishani mwetu.
Amen.
Amen.
So pay attention.
Ingekuwa vema angalisho vizuri,
Because this word is special from heaven.
kwa maana unajua kwamba ujumbe huu ni ujumbe kutoka mbinguni,
From the heaven's kitchen.
ni kutoka katika ile kitchen ya mbinguni.
Hallelujah. Well, the chef of heaven, they've put enough spice in it.
Tunajua kwamba mpishi mkubwa kule mbinguni ameweka sehemu kubwa kwenye jiko lile.
When, hallelujah, somebody's hungry here.
Mtu mmoja anajisikia njaa.
No, if people are not hungry, you don't get it. Hallelujah.
Wapendwa, ingekuwa vyema tuwe na njaa sote.
You know, the chefs of heaven, when they're cooking,
Unajua kwamba mpishi kule mbinguni akipika chakula, na ukikuwa mahali hapa duniani na tunasikia ile harufu nzuri,
and you are here on the earth, and you feel the smell. When my wife Julian cooked around our house,
na kipindi ambacho wakipika chakula karibu yetu kule, na akifungua madirisha wazi,
and she leave the windows open, and you know during this time it's a little cold outside.
na unajua kipindi hichi kule ni kama vile kwa kabaridi,
When somebody is cooking or doing a barbecue, you can hear the smell from a distance.
mtu fulani akichoma nyama kule, unasikia harufu kwa mbali,
And all the neighbors' dogs, they just start barking.
na majirani wote mbwa zao zinaanza kuona
All the time she cooks and she has the windows open, the dogs are now.
Unajua kipindi akipika anafungua madirisha, zile mbwa zinaanza kubweka pale, zinasema ha ha ha.
So we know that already.
Sasa tunajua kwamba kweli kuna harufu nzuri pale,
But these dogs are so, where is that good smell?
na wengine wanasema hii harufu nzuri inatoka wapi?
It's better than the hamburger they give us here.
Je, ingekuwa sema kwamba ni zile hamburger utapewa mahali hapa na biscuit ambazo tunapewa kila mara.
Than the biscuit they give us every day. Now God has cooked something good for you.
Sasa Mungu amekwenda
Hallelujah. And I want you to say, hey, I'm ready to receive.
na natamani kusema kwamba hey, niko tayari kukipokea.
The title of my message today, it is this one.
Ujumbe wetu jioni leo ni hivi:
Whom that the Lord has blessed,
ule ambaye Bwana amembariki hakuna atakayemlaani.
nobody can curse him. Hallelujah.
Amen.
Whom that the Lord has blessed, nobody can curse him.
Yule ambaye Bwana amembariki hakuna atakayemlaani yeye.
Hallelujah.
Amen.
When we come in the presence of God, we need to set ourselves in a position to receive.
Kipindi ukikuja mbele za utukufu wake Bwana, tunatamani tujiweke ili tupokee kitu.
I've just read for you Psalm 133.
Tumesoma kitabu cha Zaburi 133, inasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza, kwa maana tukikuja mahala pamoja,
It says, it is good when the people of God come together. Because when they come in unity, the Lord is releasing blessings over them.
Mungu anakwenda kuachilia baraka zake juu yetu.
He's bestowing blessings to
Amen.
Anakwenda achilia baraka na kikabali kwetu.
them. He'll look and say, my daughter need healing, receive.
Anaangalia sema, binti wangu yule, pokea unahitaji.
You need peace, receive.
Unahitaji pesa, chukua.
You need reconciliation, receive.
Unahitaji ujengwe tena upya, chukua.
You need deliverance, receive.
Unahitaji ufungulivu, chukua.
You want salvation of your children, receive.
Unatamani ufunguliwe, chukua.
That's what the Lord is doing while we come.
Ndio kile ambacho Bwana atakitenda tukikuja mahali hapa.
So do not be distracted.
Na ndio kama usipumbaze mpendwa.
Do not come to church like another Saturday.
Usikuje mahali hapa kama kila Jumamosi.
It's time for provision.
Ni kipindi cha kwenda kubarikiwa na Bwana.
My own dad used to work for a company in Congo where I come from.
Baba yangu alikuwa akitumika sehemu fulani huko nchini.
In that company, they were extracting mine.
Kampuni hiyo ilikuwa inakuleta zile dhahabu kutoka chini ya ardhi.
It was a company run by the Belgian.
Ilikuwa ikiongozwa na Wabelgium.
So in that company, they spoiled all the workers in that company.
Kampuni hiyo ni kama vile walikuwa wakibembeleza wafanyakazi sana.
They have a good salary.
Walikuwa na mshahara mzuri, na kila mwisho wa mwezi
At the end of each month, they have a store where they will go and get food, provision food for the whole month.
kulikuwa chumba fulani kwenda chukua tu chakula cha bure cha mwezi mzima,
And they have free medical treatment and insurance.
na matibabu ya bure ikisaidiwa.
You can go just to the pharmacy when you're sick and they give you medications.
Unaweza ukaenda kununua tu dawa tu ukiumwa na unapewa kwa bure.
So this was about human being doing that, all these privileges.
Sasa hii ilikuwa ni kama vile mwanadamu akipewa nafasi hizi, lakini Mungu tukikuja mahala pamoja, unajua kwamba Bwana ana kikubwa.
But God, when we come together, He has a storage of goods for everyone. Hallelujah. You want a candy? Yeah, it's your candy.
Unatamani pipi, chukua.
Or you want to prosper? Yes, your story.
Unatamani ufanikiwe, chukua ufanikiwe.
So what do you want?
Unatafuta nini sasa?
What do you need in your heart?
Unatamani nini maishani mwako?
God will do it tonight.
Mungu ataifanya jioni ya leo.
Hallelujah.
Amen.
What the Lord has blessed,
Yule ambaye Bwana amembariki, hakuna yeyote atakayemlaani.
nobody can curse. Last time I shared with you about the theology of blessing.
Mara mwisho tumezungumzia kindani ndani kuhusu baraka,
And I told you the word blessing in Hebrew, it means baraka.
na nimesema lile neno baraka katika Kiebrania ni baraka.
Everybody say baraka.
Kila mtu aseme baraka.
Baraka means the favor that God put onto somebody.
Baraka ni kibali ambacho Bwana ameweka maishani mwako.
A favor is something you don't work for.
Kibali ni kitu ambacho haukukitumikia au kistahili,
You did not deserve, but God gave it to you.
lakini Bwana amekupatia kibali hicho.
Baraka means also
Baraka maana yake tena vile vile
good word that will speak over somebody.
ni katika neno nzuri ambalo tutazungumzia juu ya maisha mengine.
Hallelujah.
Amen.
We speak good word on someone, and those things happen into their life.
Tunazungumza vyema juu ya mwanadamu na vile vitu vinatendeka maishani mwake.
That's why we say when we bless the Lord,
Na ndio kwa maana tunasema tukimbariki Bwana,
we don't say God have favor,
hatuseme kwamba Baba achukua fadhili,
but we are thanking Him and praising Him.
lakini tunamshukuru yeye na tunamsifu na kumwabudu yeye.
We are saying good word about our God. He deserves glory. He deserves power.
Tunasema vitu vyema juu ya Mungu wetu, maana yeye Mungu yuko pale, ni wa kuabudiwa na kuinuliwa.
He deserves honor. Hallelujah.
Amen.
So this thing, baraka, it is the nature of God.
Sasa vitu hivi baraka, ujue kwamba ni ile utu wa ndani wa Mungu.
God is a good God.
Mungu ni Mungu mwema, anatamani kubariki wewe, anatamani kubariki sisi watoto wake.
He wants to bless you. He wants to bless His children. Unfortunately, many of us, we don't understand.
Na walio wengi ni vigumu sana kuelewa.
Today, I'll share with you two stories.
Tutakwenda kuzungumza habari mbili kibibilia leo.
The story of one person, a group of people that were blessed,
Habari ni ya kikundi ambacho kimebarikiwa
and the story of a person that has been cursed.
na habari ni ya mtu mwenyewe amelaaniwa.
And I want you to follow carefully.
Na ningekuwa vyema ufuatilie vyema,
Because these things, they are evident in many people's life.
kwa maana vitu hivi tuko navyo maishani mwetu kwa walio wengi.
Some people are wondering, am I cursed? Am I blessed?
Walio wengi tunashangaa, nimebarikiwa, nimelaaniwa.
Whatever. When Auntie passed at our house, she said this, I'm afraid that's going to happen to me.
Kipindi shangazi yetu amekufa, amezungumza hivi, naogopa kwamba inatokea tena na mimi.
Am I blessed?
Nimebarikiwa kweli?
Am I cursed?
Labda nimelaaniwa.
We'll find out the answer.
Utakwenda chunguza jioni ya leo.
Let's all go together to
Twende sote katika Biblia,
Numbers chapter 22.
kitabu cha Hesabu 22,
And follow me today carefully, beloved.
na utanifuatilia kweli kikamilifu.
What God has blessed,
Yule ambaye Bwana amebariki,
nobody can curse.
hakuna mwanadamu yeyote anaweza kalaani.
Nobody has the right and even the power to do so.
Hakuna mwenye nguvu ya kufanya hivyo.
Numbers 22.
Kitabu cha Hesabu 22
It's a quite a long story,
ni habari ndefu,
but I would love us to read the story so we have the idea, so I don't have to go too much in detail.
lakini tutakwenda soma habari ili tuwe na picha, ili tusiende zungumza kipengele kwa kipengele.
And I would love Brother Steve, if you can, to read beginning from verse 22, actually chapter 22, verse 1, and read the story.
Nitamsihi ndugu Steve
It's a long story, but I want you to read it, 1 to 20. And just follow carefully if you have the Bible.
tufuatilie kikamilifu Hesabu 22.
Follow Numbers 22, verse 1 to 20. It's a good story, then I'll pick up from there.
I read, Then the people of Israel set out and camped in the Plains of Moab beyond the Jordan at Jericho. And Balak, the son of Zippor, saw all that Israel had done to the Amorites. And Moab was in great dread of the people, because they were many. Moab was overcome with fear of the people of Israel. And Moab said to the elders of Midian, "This horde will now lick up all that is around us as the ox licks up the grass of the field." So Balak, the son of Zippor, who was king of Moab at the time, sent messengers to Balaam, the son of Beor, at Pethor, "Lodge here tonight, and I will bring back word to you as the Lord speaks to me." So the princes of Moab stayed with Balaam. And God came to Balaam and said, "Who are these men with you?"
Verse
21. So verse 20.
Habari ndefu tena nzuri,
So we have to understand, so you have a background about what we're going to talk about.
lakini vyema tuende kuelewa, tujue tutakayokizungumzia jioni ya leo.
We're talking about a prophet here called Balaam.
Tumezungumzia ni nabii huyu hapa, jina lake Balaamu.
I would like to tell you Balaam was a Moabite.
Natamani kuambia kwamba Balaamu ni mtu wa Moabu,
And Moabites were descendants of the children of Lot.
na Moabu ni kama vile ni ukoo wa taifa lake Lutu.
You know, Lot had children with his daughters.
Tunajua kwamba Lutu amezaa na wabinti wake,
And out of that ancestral relationship came all the descendants of Moab and the Ammonite.
na kupitia ukoo huo ndio tukapata Moabu na Wamonite.
Now, when the Lord delivered the children of Israel from Egypt,
Sasa kipindi Bwana ameokoa taifa la Israeli kutoka Misri,
they crossed the Red Sea,
wamevuka ile bahari la Shamu,
and they going through the wilderness in order to reach the promised land, Canaan.
wakapita kwenye jangwa kabla kwenda fika Kanaani, hiyo mji wa ahadi.
They were called to cross the land of Moab.
Nimetamani kuvuka ule mji wa Moabu,
And that's where this story is all about.
na ndo kwenye hii habari inatokea pale Moabu.
They were just supposed to cross Moab and go to Canaan.
Walikuwa tamani vuka tu Moabu na wakwende kwenye hiyo nchi ya ahadi ya maziwa.
As they come and camp around Moab,
Walipofika pale Moabu karibu nayo,
now the king of Moab, Balak, he freaked out.
sasa mfalme Balaki wa Moabu akachanganyikiwa,
And he was so afraid to see all these many people.
akaogopa kuona watu hawa wengi,
And they heard the story that these people coming from Egypt, their God did wonders with them.
na amesikia zile habari kwamba taifa limetoka Misri, Mungu wao ametenda maajabu kule Misri, ameachilia ile mtoni mara mbili,
He parted the Red Sea in two. And he killed the Egyptians.
na aliua taifa la Misri,
And he sent the 10 plagues.
na ameachilia mapigo makubwa Misri, na amewalisha kupitia maana kutoka mbinguni.
He fed them with manna from heaven. He did wonders with these people.
Ametenda miujiza na taifa hili.
Everybody was afraid to hear that they are around.
Kila mtu alikuwa akiogopa taifa hili likikaribia nao.
And Balak heard that these people are there.
Balaki ndo akasikia taifa lile limefika hapo.
In fear, he sent out his servant.
Katika woga ndo akatuma mfanyakazi wake,
Go call for me the prophet.
wenda muita Balaamu,
Because I know whom Balaam blessed is what?
kwa najua kwamba yule ambaye Balaamu akimbariki anabarikiwa kweli, na yule akimlaani atalaaniwa kweli.
He is blessed. Whom he cursed, he's going to be cursed. Amen. So that was true about this prophet.
Amen. Ilikuwa ni kweli ajili ya nabii wa Mungu huyu,
But understand, Balaam was not an Israelite.
lakini wale Balaamu hakukuwa taifa la Kiisraeli, alikuwa ni kama vile mataifa,
He was a Gentile. But God was using him.
lakini Mungu alikuwa akimtumia nabii huyo, alikuwa akisikia sauti yake Bwana,
He could hear the voice of God. He was a prophet of God, but with a wicked heart.
alikuwa nabii wake Mungu, lakini na ule moyo mkunjufu ndani,
Because in his heart he was after gain.
kwa maana moyoni mwake alikuwa anapenda vimazawadi, alikuwa anapenda vimazawadi,
He was after profit. He wanted to use the gift of God to get wealth, to get rich.
alikuwa anatamani kutumia karama ya Bwana ili ajitajirishe binafsi.
Hallelujah.
Amen.
Beloved, I want to tell you one thing.
Wapendwa, natamani kwamba kitu kimoja, kama Bwana amekuita tumtumikie kikamilifu,
If God called you to serve him in full-time ministry, if God gave you a gift of any kind,
kama Mungu alikupatia huduma na karama kila aina,
don't you use it to take advantage on people.
usiitumii twende kutawala watu na kuwapokonya.
Don't you use it so you can get wealthy in the world.
Usitumii ili tutajiriki kidunia.
That's a wrong thing to do.
Hiyo ni jambo mbaya kufanya.
You receive those gifts for free.
Ulipokea zile karama kwa bure, ingelikuwa vema tuzitumie kwa bure, tubariki taifa lake Bwana.
You use it for free to bless the people. It is wrong to use. You take advantage on people so you can get wealthy.
Tunakwenda chukua jukumu kwa watu ili upate utajiri.
No, it doesn't work like that.
Hapana, haitumiki jinsi hivyo.
So Balaam was receiving the voice, a word from the Lord.
Sasa Balaam alikuwa akisikia masauti
And